Mtawa anatokea Simiyu. Swali langu, je, kwa Muislamu kuuza mavazi mafupi anapata dhambi?
Alhamdulillah. Naam, Muislamu anauza mavazi fupi anapata dhambi kama anajua mavazi hii mtu anavaa nje, wala mwanamke havai ndani, au ndani nakusudia maanake anavaa nguo yake hii yuko ndani, hii haina shida. Ama kama anajua yeye mwanamke anavaa hii kutoka nje, na yeye atapata dhambi hii. Lakini kama nimesema hapa awali, wewe mara kwanza tafute biashara nikuletea halali, wala sio ina mashaka.
Sawa sawa.
Nunua biashara ya mavazi ya kustiri watu, kanzu buibui vizuri, hii sio ile nyepesi. Muzie kile ambacho lakini wewe unaenda kutafuta kwanza ya fupi fupi, hii mambo ya kushika mwili hii maana yake. Sasa wengi kina mama hao wengi safari wa zama hii hawavai ndani na mke wao, au havai ya ndani ndani, anavaa jua nguo ina stara. Sasa hii bora mtu akae naye mbali, atafute biashara iko mengi sana ya nguo, iko mengi sana, afanye biashara nyingine ambayo haina shaka. Naam.
Sawa sawa. Assalamu alaikum, naitwa Haji Mashaka kutokea Zanzibar.
Sasa hapo mtu anaweza kuniuliza, mbona sio kule friji wewe umehalalisha, mbona hapo unagauka?
Nilitaka niulize Sheikh mimi.
Swali hii yenyewe inaonekana ni aura, yuko nguo ya mwanamke ambayo yuko hapa tayari kwa wazi, lakini friji hii kwa ajili kuweka juisi, chakula, matunda, sio special.
Matunda.
Hii tayari special kwa ajili mtu akae uchi, maana imeharamisha hii.
Okay. Sawa sawa.
Simeelewa vizuri?
Ndio.